Pata takribani kilo 262 za pembe za ndovu zilizokuwa zikisafirishwa kuelekea nchini China wakati wa ukaguzi wa ghafla kwa abiria watatu raia wa China katika uwanja wa ndege wa Zurich. Mwandishi wetu Raymond Nyamwihula ameandaa taarifa ifuatayo.
Pembe hizi ziligundulika katika masanduku 8 yaliyobebwa na raia wa China waliokuwa wakisafiri kutokea jijini Dar es Salaam kuelekea mjini Beijing kupitia mjini Zurich. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa maafisa wa forodha wa Uswis, pembe hizo zilikatwa katika vipande ili ziweze kukaa vizuri katika mzigo wao. Na pia pembe hizo ziligundulika Julai 6 na kuchapishwa katika vyombo vya habari siku ya Jumanne. Pembe hizo zina thamani ya dola 412,000. Mbali na pembe hizo, kucha na meno ya simba yaligundulika. Matumizi makubwa ya pembe za ndovu barani Asia, hasa nchini China, yamechangia kutoweka kwa idadi kubwa ya tembo barani Afrika, kwani tembo 35,000 wanauawa kimagendo kwa mwaka, wakati mahitaji ya pembe hizo yakizidi kuongezeka.
Hapa studio basi tunaye katibu mkuu wa Wizara ya Mali Asili na Utalii, Dr. Adelhelm Meru, ili kuweza kupata ufafanuzi juu ya kukamatwa kwa pembe hizo za ndovu nchini Uswis zikiwa zinatokea Tanzania. Dr. Meru, karibu katika studio zetu.
Asante.
Tufahamishe kwanza, mnafanyaje kudhibiti mali asili hizi zisisafirishwe kinyemela?
Tunajitahidi kushirikiana na mamlaka nyingine husika, idara ya forodha pamoja na mamlaka ya uwanja wa ndege na sehemu zote ambazo ni za mipakani, kuhakikisha kwamba hizi nyara zetu ambazo ni mali asili ya Tanzania hazitavuka nchi hii.
Nyara kama hizi zinapokamatwa, kuna utaratibu gani mnaofanya kuhakikisha kwamba zinarejeshwa nyumbani?
Habari ya kukamatwa kwa nyara hizi huko Zurich kwa kweli na sisi zimetustua, na kama Watanzania zimetusikitisha na kutusononesha sana, hasa baada ya kuona kwamba uwezekano mkubwa ni kwamba hawa watu wamezipata kutoka Tanzania. Sasa waliozikamata ni wenzetu walioko Zurich, na tunajitahidi kushirikiana sasa na mamlaka husika huko Zurich ili tuweze kuona kwanza, tufanye utafiti wa kina wa kuona zimeweza kuvuka namna gani mipaka ya nchi yetu, na hasa tukiwa na uhakika kwamba tuna uwanja wa ndege, tuna vyombo, tuna skana ambazo zingeweza kuona vitu hivyo kabla havijasafirishwa. Sasa zikaweza kupenya kote huko mpaka kwenda kukamatwa mjini Zurich. Hilo linatusononesha. Lakini baada ya kuwasiliana wenzetu, basi tutaona tufanye utaratibu sasa wa kuweza kuzirudisha hapa katika nchi ili kusudi ziweze kuhifadhiwa katika mahala ambapo ni salama zaidi.
Dr. Meru, tuseme kwamba vile vita vya kupambana na ujangili na kudhibiti mauaji ya tembo hapa nchini Tanzania vinashindwa baada ya kukamatwa shehena kama hizi na pengine labda nyingine ziko njiani?
Hatuwezi kusema juhudi zile zinashindwa, ila zinaendelea vizuri. Kwa kweli serikali kwa kushirikiana na wadau wa kimataifa tunajitahidi sana sana kupambana katika vita hii. Lakini ieleweke kwamba vita hii ni ngumu, ni vita ambayo si kwa Tanzania peke yake, ila nchi nyingi Afrika na hata baadhi ya nchi nje Afrika zinapambana na ujangili wa aina hii. Sisi kama nchi na kama wizara tunahangaika kwa kadri ya uwezo wetu kutumia kila uwezo tulionao, maaskari wetu ambao wanafanya kazi nzuri, lakini pia kutumia wenzetu kutoka mataifa mbalimbali kushirikiana nao kuhakikisha kwamba tunautokomeza, na tuna imani kwamba iko siku tutaweza, kwa sababu uwezo wa kufanya hivyo tunao.
Sisi hapa Tanzania tunahifadhi nyara hizi za taifa kama haya meno ya tembo. Kuna nchi zinaangamiza meno haya tembo kabisa kuhakikisha kwamba haziwezi kupata nafasi ya kusafirishwa nje kwa njia yoyote ile. Labda mtufahamishe kwa nini Tanzania haina mfumo huo, na kama haina mfumo huo basi kwa nini nyara hizi zisiwanufaishe Watanzania?
Tunalolifanya ni kwamba hii kuangamiza au kufanya kitu chochote kuhusiana na nyara za aina hii, mara nyingi huwa kuna shirika la kimataifa linaloitwa CITES ndilo huwa linatoa masharti. Na kwa sasa hivi makubaliano na CITES ni kwamba tutafute mahala ambapo ni salama, tuzihifadhi, pawe na ulinzi wa kutosha, na kwa msaada wa hawa CITES wamekuja hapa Tanzania wakatusaidia kuhakikisha kwamba kila pembe iliyohifadhiwa hapa Tanzania katika maghala yetu inakuwa computerized. Kwa hivyo kuna data ambazo ikitolewa katika ghala lile, hata uipeleke mahala pengine popote itakamatwa tu. Kwa hivyo nyara kama hizi ambazo zimekamatwa huko Zurich, hatuamini kwamba zimetoka katika maghala tulionayo hapa nchini, bali ni wale wawindaji haramu ambao wanakwenda katika mapori, wanaua wanyama wetu, wanazirundika mahara, zikishafikia idadi fulani wanatafuta wateja kama walivyoleta hawa wa China, wanazinunua na kuzisafirisha.